Si kwa ubaya, lakini Maddox vile namuonaga, ngojeni tu kifo yake. Yes, asipoamua kuchange because tuongeni ukweli, kwa hii life kuna vitu zingine haziwezi kuhappenia till the day we utakubali na utataka vitu zikuhappenie. Number one, Maddox hajai kuwa na talent. Hajai kuwa na talent. Niliambia Maddox tangia kitambo, tafuta connections uende Qatar ama Dubai ufanye huko kazi, toka Kenya, huwezi ka Kenya. Hiyo ndo kama mtu wa kusaidia Maddox, hiyo ndo kitu Maddox anafaa kutafutiwa kazi tu huko ma UAE nini, lakini hii kumpost post mnakutana naye huyu hapa Kenya haiwezi, ameshindwa kabisa, ameshindwa kuacha pombe. Na sasa unajua shida ni Maddox pia yeye hataki, akubali, ameshakuwa chini, afanye kazi zingine, hata industrial area. Maddox atafute kazi industrial area. But point yangu ni mimi nikiangalia hivi Maddox na vile mambo inaenda, gojeni tu kifo ya Maddox. Hey, itakuwa sad. But ni ukweli. Sasa mtu kama Maddox, niwaulize, mnafikiri mtamsaidia aje? Amekataa kuacha pombe, hana talent. Ni kama Guzu. Guzu nilimwambia atafute kazi, hana talent. Kidogo tunaona video Guzu anaiba. Lakini unajua hizi vitu zote zikifanyika, mimi ni mbaya, mimi ni hater. Unajua, nashangaa, how am I hating? How am I hating? Juu hakuna hizi vitu zote mu husema at the end of the day Sabato ni hater. Nikashangaa mimi kusema huyu kijana ameshindwa kuacha pombe, atafute kazi ingine na ana talent, na ni ukweli, mi ni hater aje? Because sisi wote tunajua dalili ya mvua ni mawingu. Vile huyu kijana, na hii ni video ya, hii ni picha ya pili, Sayuni Express ya 6. Because tukubalianeni, hata sisi ukikaa hivi kwa familia yenu lazima unajua sijui nani alilose. Hata si kwa familia yenu, lazima we kama uko na miaka 25 ama 20, kuna story tu ulishasikia ule mtu alikufa juu ya pombe. Hizi ni vitu ziko, na tukiangalia hivi Maddox tunaweza ona hapa ni kubaya. Unajua hizi ni vitu ziko, hatuwezi jifanya hazi exist na hatuwezi jifanya ati mtu akifanya hivi result yake ni different. We all know result ya pombe na mtu akishajieka hivi ni Sayuni. Na kila saa naonaga watu wanakutanaga na huyu Maddox, wanaambia Maddox rap, Maddox rap, Maddox sijui fanya nini. Simwambie tu Maddox tafuta kazi. Mnakumbuka vile Mustafa alifanya? Mustafa mambo vile ilimwenda vibaya. The next thing Mustafa did, hakucomplain, aliingia mjengo. Maddox anashinda tu keg black. Omba omba. Huyu hata niko sure Maddox mnaweza pata analala kwa street. Yaani siamini Chira alikuwa mtu wa maana kushinda. Unajua nikiangalia hivi naweza sema hata Chira ile wakati alikuwa anakunywa pombe, Chira alikuwa mtu wa maana kushinda Maddox, because at least Chira alikuwa anafanya live, yani anatafuta tafuta tu do. Maddox amekuwa mlevi bure. Mlevi yani ushaona, yani hata sijui nitamuitaje. Juu nikisema mlevi chakari, unajua mlevi chakari ndio ukuwe mlevi chakari inamaanisha uko na doo hata ya kukunywa ndio ukuwe chakari. Noma, noma bin vu bin va bin van dame. Mi kusema tu kweli, mi nangoja tu siku moja Maddox ametuacha. Ama Guzu pia usipoacha uwizi utakufa. Ama vijana mushinda nikiwaambia hapa mnabishana na mimi, watakufa juu ya pombe. Hebu niambie umededi juu ya pombe. Pombe. Hiyo ni kitu hata ukisoma Biblia from the beginning God hakutengeneza pombe. Yaani kuna vitu kwa hii life unafaa hata ukidedi tuna unajua this guy died for love. Unajua mapenzi ni kitu ingine, hata ukisoma Bible love imeripitiwa sana. Tuambiwe you died for love. Tuambiwe this guy died for love. Alidedi a protect familia yake.
Alidedi asave mtu, alipatiana kidney akadedi. Wewe umekufa kwa nini? Umekuwa mlevi, unakunywa keg black na bangi, useless. Na ndo mimi nitazidi kusema, mtoto wa Eunice, tafuta kazi. Ule mtu mwingine wa nini anaitwa Zila, tafuta kazi. Maddox, tafuta kazi. Odi wa Murang'a, tafuta kazi. Yaani kuna watu tu sahii wanafaa kutafuta kazi mapema mapema, because hapa mbele haita mambo si mzuri, mbele haiko sawa, hakuna mziki haisongi, hawana talent. Lakini mimi nasema kitu funny kwa hizi story zote, hizi story zote naongea, the funniest thing is mimi ni hater. Hizi vitu zote nasema ni mwongo. Unajua hiyo ndo kitu, yani nakaa hivi nashangaa. Ah, sawa, hii kitu ni ukweli. Hii nikiangalia hivi, okay, eh. Mbona hawa watu understand? Hata mimi nashangaanga, kwani naishi dunia gani? Ile sioni. Ama watu, kuna watu wengine walilelewa msituni, hawajui vile life inaenda. Unajua mi I think watu wale wengine wale uni watch na wa understand is because walilelewa msituni, so kuna vitu zingine hawajai experience. Unajua hawajai experience, hawajui life. Unajua ama tu ni watu tu wa kifedule hawajui life, because mtu yote anajua life akisikia nikiongea atanyamaza. Ambie wait hapo niweke glass ya juice baridi, nataka kusikia sauti ya ground. Hizi ni vitu lazima zita happen kwa familia yenyu ama kwa watu unajua, niko sure unajua story ya mtu alikuwa mlevi akajaribu kupelekwa rehab, akajaribu kusaidiwa but akakataa, and at the end of the day alidedi. Unajua hizi story, unajua watu wanashinda wakipost Maddox, but hata you cannot help this guy, amekataa. You cannot force someone to change, na hiyo ndo kitu nasema Oga walijaribu kuweka kwa Stupid Boy na ikakataa. Walijaribu kwenda na hiyo clout, ilikuanga clout, haikuanga ati na roho mzuri, ilikuwa clout, because kitu yoyote inafanyika from a good heart, yeah, lazima ita flourish. Najua because imeanza vizuri, lakini kitu yote inaanza na mania za kifedule fedule, haiwezi enda mahali. So mimi nangoja tu hiyo siku nitapata notification. Hawa wasanii wameingilia pombe na walikuwa gengeton. Pombe, depression, pombe na depression hivi. Uongeze bangi inapanda hapo hivi. Uongeze jaba, ni hizi mbili zote. Kifo, pombe, bangi, jaba. Alafu kwanza niliona Maddox anavuta fegi. Mimi nawaambianga vijana, hakuna kitu mbaya, addiction mbaya kwa hii dunia kama sigara. Mnaonaga mimi ni mtu wa kifeduli, lakini nawaambia hakuna addiction mbaya hii dunia kama addiction ya sigara. Sigara number one ni ngumu kuacha. Steam yake inapandanga tu hivyo, inakufanya kichwa chako inazunguka. Yaani kuna vitu zingine kama kijana ukishaangalia hivi achana, tigana nake. Sema mimi naweza, yani unajua mimi naweza experience, lakini ikifika pale Ukishakuwa kijana sema mimi naweza jaribu hii, ikifika pale siwezi. Kataa tu, hauta dedi.